Exclusive interview na Mbuzi kwenye SamMisago pamoja na Rick Media. Mbuzi, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kaa.
Mzuka.
Kuna mwanangu mmoja hivi yuko Marekani anani inspire sana. Akiwa anafanya interview na washikaji kama nyinyi anaanza kukuuliza "Who are you?" Naomba leo nianze kukuuliza hivyo. Mbuzi ni nani?
Mbuzi ni baddest rapper. Mbuzi ni mbuzi kama hivyo, God, greatest of all time. Yeah. Mbuzi ni rapper ambaye anafanya sana kazi kwa bidii, ana malengo makubwa sana ya kufikisha mziki wa bongo mbali hivyo.
Sana. Tuambie kuhusiana na show ya jana.
Show jana ilikuwa poa sana, sound ilikuwa poa, nimependa mashabiki walikuwa na vibe, wameonyesha kupenda sana watu ambao tulioenda pale na nini, kila mtu alifanya vizuri. Kwa hiyo nilipenda kila kitu kwenye show ya jana.
Okay, Young Lunya, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kwa hapa Bongo, nikizungumzia new generation kama ambavyo mzee wako Country Wizzy anakuita, si ndio? Lakini umekuwa ukikumbana na changamoto kwamba kila msanii anayekuja wanamfananisha Young Lunya au msanii akitoka na mdisi Young Lunya. Unadhani kwa nini wasanii wanakudisi sana? Waamini katika uwezo wako kwamba unabebwa kwa sababu kuna mabrothers ambao umekuwa nao labda wamekukuza kwenye industry?
Unajua mtu anayekudisi. Unajua mimi kwanza ujue mfumo wangu wa kurap, unaweza ukakuta kwenye verse yangu najisifia sana sana. Yani I'm feeling myself. Yani mimi yani unajua, kwa hiyo na sio kitu kibaya mtu kuji express how najisikia mimi na nini, unajua. Kwa hiyo nikiingiza kwenye verse afu na kwa kuwa na rap pia vizuri, yani na mtu anaona jamaa vipi? Anajisifia na unajua wanaweza akawa anachukia, lakini pia ukiwa kwenye nafasi, yani kwa mfano kama kuna mti una taa na mti mwingine upo gizani, mti ambao utaonekana ambao uko kwenye taa. Kwa hiyo ukiwa na nafasi, watu wengi wanaweza wakawa wanakushambulia. Kwa hiyo ni kitu kizuri na inanionyesha kwamba nilichokuwa nakipigania sasa hivi sasa kinaonekana. Kwa hiyo sasa lazima watu wapigane na wenyewe wanataka kufika hapo, na ili wafike hapo inabidi wewe utoke hapo, either ushuke chini au upande mbele zaidi.
Okay. Do you feel that challenge?
Kiukweli kabisa Bongo, yani mimi challenge zipo, watu wanaweza kurap wengi wengi sana, lakini sio ambao wananidisi. Sijawahi kuona mtu amenidisi afu ni mkali sana, sijawahi, kwa sababu mi wakali wote niko nao, yani niko na Salmin Swags, niko na Conboi, niko na Country. Kwa hiyo yani wanaonidisi wanakuwaga sio wakali.
Okay. Ukifananisha wewe na Rapture unajisikiaje?
Kunifananisha na Rapture kivipi?
Rapture, kuna artist mpya anakuja.
Namjua vizuri, ni rapper mkali sana. Mimi namfuatilia, namsikiliza, na Majani ashawahi kunicheck muda mrefu kidogo, alikuwa anataka nifanye naye kazi, namfahamu vizuri, yeah.
Yes, kwa sababu watu wamekuwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rapture kutoa ngoma yake na zile freestyle kwa amekuwa akiziachia, wanamuona kama vile Rapture ni replacement ya Young Lunya.
Inawezekana kwa sababu unajua Rapture anaweza kawa labda alikuwa inspired na mimi, you never know, unanielewa? Kwa sababu kabla ya hapo sidhani kama kulikuwa na watu wanafanya freestyle na kuzifanyia videos serious kama mimi nilivyokuwa nazifanyia, umeona? Kwa hiyo anaweza akawa amekuwa inspired na mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akinicheki tangia zamani na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni dogo ambaye ana heshima. Mtu nyie mkisema kwamba watu wanakulinganisha na Rapture, yeye mwenyewe hataoni hivyo, yeye anaona tu kwamba Lunya ni brother ambaye kashatangulia na anafanya vizuri na anahitaji msaada wangu hata wa kimawazo na nini. Mimi yule natakiwa nikae naye nimuelekeze baadhi ya vitu ambavyo mimi nimepitia na nini anatakiwa kufanya na nini, lakini sio tena watu mara nyingi wanataka tu kuleta beef kwamba yule kwa sababu kaja na kiukweli huwezi kumlinganisha na mtu mwingine. Akija rapper mpya atalinganishwa na rapper ambaye yuko pale anafanya vizuri. Kwa hiyo pia kwa upande mwingine ni kitu kizuri kuona unafananishwa wewe na kila rapper ambaye anakuja, kwa sababu ina maana inakuonyesha kwamba ndo uko hapo. Kwa hiyo kila rapper mpya atakayekuja inabidi alinganishwe na wewe kwamba anakuweza wewe ili wewe utoke hapo yeye akae, ushanielewa?
Yes, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuzwa na kina Country Boy, yani kina Country Boy unatoka na wewe upo nyuma pale, kina Brothers, haso zao zote umeziona. Nataka tu utupe story fupi tu, kitu gani ambacho cha kufurahisha zaidi ambacho unakikumbuka katika haso zako na mabrother yako?
Unajua mimi Country nimekutana naye. Mwanzoni ilikuwa ananisupport kwa kunipeleka studio na nini. Mi Country hajawahi Yani kunilemaza, ni labda kunionyesha kila kitu kwamba hapa hivi hivi hivi, hapana. Mimi alinionyesha tu producer utarekodi, hapa ni media utakuwa unapeleka ngoma. Kwa vitu vingine vyote ilibidi ni hustle mwenyewe. Yani kila kitu nimefanya mwenyewe, hata kama mtu anajua nimehustle yani mwenyewe, lakini ni njia tu ambayo ilinionyesha kwamba hapo utakuwa na rekodi, hapo utakuwa unapeleka muziki. Lakini katika hustle zetu kitu ambacho nikikumbuka yani naona yani ni moments kwangu. Kuna kipindi tulipangaga nyumba, ilikuwa maeneo ya Victoria kwa nyuma. Tulivyopanga ile nyumba, baada kama mwezi mmoja ilinyesha mvua, kumbe ile nyumba inaingia maji mengi sana ndani. Kwa hiyo tumeamka, mimi nilikuwa nimeamka nimekuta maji yamejaa ndani, nikamwamsha Country, nikamwambia maji yamejaa. Alivyoamka naye alivyokanyaga chini, tukakaa kwanza kama dakika 2 hivi kimya, alafu tukacheka sana. Nikamwambia bwana tunakaa hapa kwa hiyo sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakikumbuka sana katika vitu, katika maisha ambayo tumeyapitia kwa hustle na nini. Yeah.
Na labda hustle zako ndo zinawafanya watu wanashindwa kukuelewa. Uko rooftop, uko wapi? Lunya yuko wapi?
Au kiraka.
Mimi nilikuwa nilisign na Rooftop, lakini mkataba wangu sasa hivi na Rooftop haupo kwa sababu watu ambao niko nao sasa hivi nafanya nao kazi ndo nilikuwa nao Rooftop pale. Kwa hiyo labda kwa mfano nikupe mfano, labda kwenye Rooftop kulikuwa na mabosi wawili. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na bosi mmoja na bosi mwingine yupo labda na Country, ushanielewa? Kwa mimi labda wale wa mabosi walivyokorofishana, walivyoamua kuseparate management, mimi nikaondoka na mtu ambaye alikuwa ni bosi wangu ambaye amefungua kampuni yake nyingine nitaitangaza soon ambapo nitakuwa nakuja kutoa. Kwa hiyo ilikuwa ni iko hivyo kwamba mimi Rooftop pale kulikuwa na watu wawili. Kwa hiyo wenyewe baada ya kupishana kidogo maelewano ya biashara, kila mtu akaamua kuondoka na msanii wake. Tojo akabaki na Country, mimi nikaondoka na
Kuna kipindi ulikuwa unaonekana sana na WCB mpaka watu wakahisi labda pengine utakuwa una kazi, tukapiga story ukatuambia kazi zinakuja na nini, then ikapotea. This time unaonekana na Konde Gang sana. Nimekutana na comment ya kwamba pengine labda kuonekana na Konde Gang labda alizinguana na Wasafi, au na baada ya kwenda Konde Gang Wasafi wakaona, sasa mbona huyu mwanetu hatumuelewi, wakakupunguza hivi, ndio maana una roll sana na timu moja na nini na nini. Hii comment unaijibu vipi?
Mi kwanza kabisa yani mimi kati ya Diamond na Harmonize yani sina upande wowote kwao kwenye kazi, kwa sababu mimi nataka nifanye kazi na Harmonize, nataka nifanye kazi na Diamond, umeshanielewa? Kwa sababu wote washafanya vizuri, washaenda huko, na pia mimi sijui hata ugomvi wa Diamond na Harmonize ni nini. Kwa hiyo siwezi leo hii nikasema nitakuwa upande tu wa Diamond, yani nitakuwa yani Harmonize siongee naye, au nitakuwa tu upande wa Harmonize Diamond siongee naye. Hapana. Mimi niko upande wangu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara tegemezi, nina management yangu na Konde Gang ni management na Wasafi ni management. Diamond ni brother yangu, nishakutana naye Zanzibar, nishakutana naye mara kibao tu tunakaaga, na nishauri sana vitu vingi na ananiambiaga vitu vya msingi sana. Na kwa kifupi mimi nishakukaa na Diamond akaniambia nifanye ngoma na Harmonize. Yeah, nimekaa yani ya hivi karibuni hapa nilikutana na Diamond akaniambia hivi, inabidi unatakiwa upate ngoma sasa na watu ambao wameshaenda. Inabidi ufanye ngoma na Harmonize, akanitajia Rayvanny, akanitajia wasanii wakubwa. Kwa hiyo nimeona yani si, hajawahi kukaa labda aniambie kuhusu labda Konde labda hivi na hivi na hivi anazingua. Tujawahi kupiga hizo story wala Konde sijawahi kukaa naye akaanza kusema labda Diamond amezingua hichi na hichi. Hajawahi. Kwa hiyo mimi wote ni watu wangu na wote nafanya nao kazi. Leo hii niko huku amenipigia simu, nimekuja kupiga kazi, na kesho Diamond akinipigia simu niende sehemu nyingine, naenda napiga kazi. Sipo pande wote.
Kuonekana kwamba ukiwa artist wa Konde Boy hautakiwi kuwa artist wa Wasafi, au ukiwa Wasafi it's vice versa. Inawakata kama artist ambao hampo kabisa katika hizi timu mbili.
Kwa sababu inategemea. Kwa mfano mimi sasa ningeambiwa nisainiwe labda na Konde Gang. Sawa. Alafu ndio hivyo, ina maana ukisaini Konde Gang labda usiwe vizuri na wale, au ukisaini kule utakuwa vizuri na huko. Kiukweli mimi hicho kitu mimi kingenitatiza. Yaani hata kama leo hii nikiitwa na Diamond akiniambia ananisign, Sitohitaji kuwekewa mipaka ya kufanya kazi na watu. Hata kama nitasaini WCB, kama nikijisikia kufanya kazi na Harmonize nitataka kufanya. Kama nitasaini na Konde, nikijisikia kufanya kazi na Rayvanny nitataka kufanya. Kwa kama nitapata mkataba wa hivyo kwenye timu yoyote kati ya hizo, naweza nikafanya nao kazi, lakini siwezi kufanya kazi sehemu ambayo inaweza kani limit kwamba sitaki kufanya kazi na Harmonize. Na maana siku naweza nikaenda huko katika harakati zangu nikaambiwa bwana Harmonize unataka kufanya naye kazi, lakini mimi management yangu Bongo inaonesha hatuwezi kufanya, inakuwa sio kitu kizuri. Au pia labda uambiwe, yani upande wa pili ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona yani sijui wao watakuwa wamegombania nini, lakini sina noma na mtu yoyote. Na hiyo kama swali lako unavyouliza kwamba inatu affect nini sio watu wengine, mimi sioni kinachotu affect. Kwa sababu wale wamepambana kufika pale, umeona? Diamond amepambana sana kufika pale alipo. Kila mtu anatakiwa apambane kufika anapotaka. Sasa wasanii wa Bongo tuna ile kwamba yule ashikie watu mikono au huyu. Hakuna mtu ambaye anaweza kushika mkono kama wewe mwenyewe ujishike. Inabidi wewe mwenyewe ndo uwe ujishike mkono utuoneshe uende. Sasa wewe kama utaweza kushika watu mikono utuoneshe kwamba sasa urudi ushike watu mikono. Mambo kulaumu watu na nini, na kwa sababu Diamond ameaso kimpango wake, umeona? Amemchukua Harmonize, Harmonize naye ameaso kimpango wake, wamekuwa wakubwa. Umeelewa? Kila mtu anaweza akafanya hivyo. Yeah.
Lunya, Instagram ina story ya kwamba upo kwenye mahusiano na Irene Uwoya na zinakuwa day to day, labda kwa sababu hazikutani na majibu ya nyinyi wahusika. Tupe majibu leo
Instagram inasema mimi na mahusiano na Irene Uwoya.
na waungwana walioko karibu na wewe pia. Kamera hii, tupe ukweli ukoje.
Okay. Mimi hata ukinisikia mimi mara nyingi kwenye hata mistari yangu huwaga naimba 100% me, yani kila kitu ninachozungumzia mara nyingi nakuwaga ni mimi. Na ndio maana ukanisikia nakwambia ndio maana maneno simweki wazi na mficha ficha. Kwa hiyo
Alafu kuna mstari pia unasema natoka na peace kali, na alafu watu wakaconnect Irene Uwoya anajiita peace, anajiita one piece in town.
kali na bado ile.
Kwa hiyo hapa alikuwa anatuchapa afu anatupuliza.
Sasa basi jibu langu linavyokuja kwamba mimi mahusiano yangu siwezi kuyaweka wazi hata ni date na nani. Yaani mimi mahusiano yangu ni mimi, kwa sababu kingine unajua kutoka na mtu maarufu inaweza ikakutengenezea picha nyingine tofauti. Watu wanaweza kaanza kuniangalia jicho la kwamba kwa sababu anatoka na Uwoya. Umeona? Wakaacha kuangalia muziki wangu, na ni kitu ambacho mimi sikihitaji katika career yangu.
Kwa hiyo ndo sababu mahusiano yako na Irene umeamua kuyaweka private this time, kwa sababu umenijibu ki diplomasia.
Sema kama nina mahusiano.
Alafu pia Danzo, na kwa tetesi ambazo nimezipata pia, unajua sisi watu kupekenywa pekenywa kidogo kwamba Young Lunya alikuwa mshikaji sana Dogo Janja na alikuwa sana kucheza PS, yani makongo yani. Alafu sasa najiuliza sasa hivi Dogo Janja na Young Lunya kama vile huyu kushoto kulia, design kasota pengine labda kwa sababu mwamba alikuwa anacheza PS, alikuwa anamwangalia Shemela pale, shemeji leta vitu vitu mapochopocho pale, Lunya akaona ajiongeze.
Hapana. Okay. Hapana, mimi kwanza sina tofauti yote na Dogo Janja. Hata leo hii nimeona ametoka kunitumia wimbo wake mpya ameutoa leo na featuring JDD, nimeisikiza ngoma nzuri, inspiration. Sijawahi kukorofishana na Dogo Janja wala sijawahi kupishana na Dogo Janja, na wala mimi na Dogo Janja hatuwezi kupishana. Hatuna noma yoyote. Na kuhusu Irene Uwoya, mimi yani sitoki naye. Umeelewa? Watu tu wameamua kusema kama wanavyosemaga kwamba fulani anatoka na fulani. Si mngejua mngeniona. Wewe ushawahi kuona picha mimi na Irene Uwoya?
Picha sasa hatuna uhakika, wala mnajificha sana na yeye, lakini imekuwaje ni wewe na Irene Uwoya, sio wewe na Wolper, sio wewe na Aunty Ezekiel?
Nishawahi kuambiwa mimi na Wolper natoka naye, nishaambiwa mimi Mazi.
Hazijawa kubwa kama Irene Uwoya.
Ishakuwa kubwa, nishapigiwa masima yule.
Alafu pia Mimi Mars ni kwa sababu mlikuwa mko karibu sana. Irene Uwoya kama si uoni hivi.
Wewe ushawahi kuniona mimi na Irene Uwoya? Sasa mbona unasema story?
Lakini stories zipo, ndio maana nawaza.
Hao watu wanaotoa story inabidi waje na vithibitisho, yani kwamba bana story hapa na picha zao hizi hapa wameonekana. Mimi wewe ushawahi kuniona wapi mimi na Irene Uwoya?
Sasa labda mkiwa kwa tunawaonaje?
Nafikiri maswala
Labda simple tu Lunya, labda simple tu. Wewe ni moja kati ya rapa wazuri, rapa wakali, na siku zote new generation wanapokuja wamekuwa kidakwa na dada zetu. Hivi ushaisumbuliwa sumbuliwa na dada zetu?
yani mimi kutoka na Irene Uwoya so issue.
Sio Irene Uwoya, sio Irene Uwoya.
Yani ndo nakwambia yani kwamba okay, ndo naambia yani kwamba
Mbona unaogopa?
Sio Irene.
ingekuwa labda kusema yani kwamba ingekuwa natoka na Irene Uwoya, ushanielewa?
Kweli.
Ningewaambia.
Ushawahi kusumbuliwa sasa na wadada hawa baada ya
Inatokea yani kitu ambacho kipo kinatokea, lakini sasa Sio kukusumbua, mtu anatoa anaelezea feeling yake, sio kusumbuliwa. Mimi sichukuliwagi kusumbuliwa. Mtu anaelezea feeling zake kama sisi tunavyoelezeaga feeling zetu kwao. Kwa hiyo mtu akikuelezea feeling yake ni kawaida, hata kama nisingekuwa msanii mtu angeniambia tu kwamba ananipenda, kama angekuwa ananipenda, ushanielewa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Comments pia zinasema labda pengine Lunya ni msanii wa freestyle, sio msanii wa kuachia ngoma, kwa maana kwamba official release ambazo zinafanyika na wasanii wengine, kwa sababu akiwa kwenye freestyle anachapa sana na zinaondoka kuliko ambavyo akifanya ngoma. Pengine ingeamua tu kutumia brand yake iwe ni kuchapa freestyle mpaka session 200 huko.
Okay. Unajua idea yangu ya kutoa freestyle ilikuja baada ya kuona mimi ni mwanamuziki na compose, naandika kama unaona Mimimazi ngoma zake naandika, umeona? Na ni msanii ambaye naweza nikaimba na kurap, ushanielewa? Lakini katika kustick katika kuto kuwaboa wale mashabiki ambao wamenikubali mimi kwa kurap, nikaamua nitengeneze hizi freestyle session ambazo hata kama nitakuwa natoa ngoma mbaya watu hawatopenda, lakini kuna freestyle session sitakuwepo kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia rap yangu, unanielewa? Na bahati nzuri zimeitika, ushanielewa? Kwa hiyo zitakuwa zinatoka kwenye mpangilio wake na mangoma anakuja, na nishaona, unajua watu wanapenda zile freestyle kwa sababu waga na speed sana, watu wanapenda. Kwa hiyo nimeona watu wanapenda ninavyo speed. Kwa hata kama ngoma sasa hivi nikitoa, sitotoa ngoma ambayo nita rap kawaida tena. Itabidi niwe na speed sasa ili niende sawa.
Jana kama sio juzi uliingia Instagram live na ukawa unaisikiliza ngoma ya Young Killer. Watu wamekushindanisha sana naye na mpaka ukaamua kutuambia Young Killer naye ni rapper fulani tu, lakini sio kwangu. Ni you guys are okay kwa sababu kulikuwa kuna stories that labda you are not okay, na ulishawahi kutafutana naye kutaka kufanya naye kazi, kwa sababu kama unasikiliza which means ni fan wake pia na wewe ni fan wake pia.
Umeona? Sasa unajua Bongo tumejitengenezea mazingira ya kutengenezewa mabifu. Yaani mtu tu akitoka kama hivyo, mimi natoka zangu, watu tayari washakushindanisha na Young Killer na nini, wanataka yeye, unajua, au fulani anatoka watamshindanisha naye. Hizo ni picha tu ambazo zinaonekana nje, lakini mimi na Young Killer hatujawahi kuwa na tofauti yoyote. Mara mwisho mimi nilikuwa na Young Killer tumesafiri Kigoma kwenye show ya Diamond na tulikuwa yani tumeongea fresh, yani hatunaga noma, tunacheza yani tunachezaga game na nini, yani tunakutanaga, yani hatujawahi kuwa na noma yoyote. Watu tuna nini. Kwa hiyo mimi afu mimi ngoma za Young Killer nimezisikiliza sana na nilikuwa nazirap. Kama ile ngoma nilikuwa nimeishika kabisa. Naiweza kuirap vizuri kabisa. Na Young Killer ni moja kati ya marapa ambao wameinspire wasanii wengi sana wadogo kuingia kwenye game na nini. Japo mimi niliingia kwenye game, Young Killer ametoka, mimi tayari nishaanza harakati zangu, lakini kuna vitu tulikuwa tunaviona tunajifunza, sio uongo. Sababu mtu ambaye amekutangulia ndo mtu wa kukufundisha yeye kitu gani unatakiwa kufanya. Kwa hiyo hakuna chuki yoyote ambayo, na ndio maana umeona nimeweza kuingia live Instagram nikiwa nasikiza ngoma yake, haina noma. Na usishangae yani muda wote katoka dude yani mimi na yeye Afrika wa moto sana.
Tumalizie, lini watu watakutana na notification au subscribe YouTube channel yako?
Yaani?
Kwa maana kwamba lini utaachia ngoma mpya?
Na ngoma mpya hivi karibuni, kwa sababu nilikuwa na shoot videos na videos kama 4 ndani na freestyle session 4 ndani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria freestyle session 4 ndio mwakani sijui au mwaka huu mwishoni, lakini nitasema sitaki kuongea uongo kwa sasa.
Bana Lunya, tunashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante.
Bless ya. Baba.